DW Habari za Afrika.
Kinshasa. Umoja wa Mataifa unaanza leo hatua ya kuviondoa vikosi vyake vya kulinda amani vya ujumbe wa MONUSCO kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua ya kwanza ya umoja huo itakuwa kuikabidhi polisi ya taifa la Kongo kambi iliyokuwa ikitumiwa na umoja huo iliyoko Kamanyola karibu na mpaka wa taifa hilo na Burundi. MONUSCO inatarajiwa kukabidhi kambi zake zote 14 zilizoko mkoani Kivu Kusini kwa vikosi vya Kongo kabla ya mwezi Mei. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilishinikiza kuondolewa kwa vikosi hivyo licha ya wasiwasi wa Umoja Mataifa kuhusu machafuko ambayo yamekithiri mashariki mwa taifa hilo. Serikali ya Kongo inashikilia kuwa vikosi vya MONUSCO vimeshindwa kuwalinda raia dhidi ya makundi yenye silaha na wanamgambo ambao wamekuwa wakishambulia mashariki mwa Kongo kwa miongo mingi. Dakar. Tume inayosimamia mazungumzo ya kitaifa nchini Senegal imependekeza uchaguzi wa rais uliocheleweshwa ufanyike Juni tarehe 2. Mjumbe wa tume hiyo Ndiawar Paye alisema jana Jumanne kwamba tume hiyo imependekeza pia Rais Macky Sall abakie madarakani hadi mrithi wake atakapoapishwa. Mapendekezo hayo yamefikiwa baada ya mazungumzo ya siku mbili yaliyoandaliwa na Rais Sall kutuliza mvutano, lakini ambayo yalisusiwa na wagombea wengi wa upinzani. Paye ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa mapendekezo hayo sasa yatawasilishwa kwa rais atakayefanya uamuzi wa mwisho. Taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo linatarajia kuanza kuchimba mafuta na gesi ifikapo mwisho wa mwaka huu lilitumbukia kwenye mzozo wa kisiasa baada ya Rais Sall kuahirisha uchaguzi uliopangwa kufanyika Februari 25. Maputo. Serikali ya Msumbiji imethibitisha kuwa maelfu ya watu wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutoka eneo linalokumbwa na machafuko kaskazini mwa taifa hilo kufuatia wimbi la mashambulizi ya wanamgambo wa itikadi kali, lakini ilikanusha mito ya hali ya hatari. Akizungumza na waandishi habari na kuelezea hali ilivyo katika mkoa wa Cabo Delgado, msemaji wa serikali Filimao Suaze amesema takriban watu 67,321 wameyakimbia makazi yao. Kwa mujibu wa ripoti za ndani na takwimu za shirika la Umoja Mataifa la wahamiaji IOM, machafuko mapya yalizuka kaskazini mwa Msumbiji wiki mbili zilizopita. IOM imesema zaidi ya watu 71,681 walikimbia machafuko kati ya Disemba 22 na Februari 25. Kati ya Jumatano na Alhamisi wiki iliyopita, zaidi ya wakimbizi wapya 30,000 walirekodiwa kuwasili mji wa Namapa kwa mabasi, boti au kwa kutembea. Bamako. Watu 31 wamekufa na wengine 10 wamejeruhiwa baada ya basi walilokuwa wakisafiria kutumbukia kwenye mto karibu na mji wa Kenieba kusini mwa Mali. Wizara ya uchukuzi imesema katika taarifa kuwa basi hilo lilikuwa linaelekea Burkina Faso wakati ajali hiyo ilipotokea majira saa 11 jioni. Wizara hiyo ya uchukuzi imeeleza kuwa ajali hiyo ilitokea baada ya dereva kushindwa kulidhibiti basi. Matukio ya ajali za barabarani hushuhudiwa mara kwa mara katika maeneo mengi ya Afrika Magharibi ambapo sekta ya uchukuzi wa umma imelemewa pamoja na kuwepo ukaguzi duni wa mabasi ya kubeba abiria. Mwaka uliopita, takwimu za Umoja Mataifa zilionyesha kuwa bara la Afrika limeshuhudia robo ya vifo vilivyotokana na ajali za barabarani duniani kote, licha ya bara hilo kuwa na asilimia 2 pekee ya magari kote duniani. Na hatimaye Abuja. Wafanyakazi wa serikali ya Nigeria na vyama vingine vya wafanyakazi nchini humo walianza mgomo mpya jana Jumanne ambao unatishia kusambaratisha huduma muhimu mnamo wakati watu wanaghadhabishwa na ongezeko la bei ya bidhaa na uchungu wa hali ya uchumi inayozidi kuwa ngumu. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.